Tumsifu Yesu Kristo. Siku zinakimbia, muda unaenda mbio, na leo ni siku ya Jumatano katika juma hilo la tano la Kwaresma. Tunaelekea kwenye Pasaka, na tunapoelekea hivyo tunaendelea kujiuliza maswali mbalimbali, na huku tunaendelea kujiweka vyema na kujiandaa vizuri kwa ajili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unafahamu, ni bora sana yule anayejifahamu kwamba yeye ni mtumwa na akaishi kama mtumwa kuliko yule anayejiona kwamba yuko huru kumbe ni mtumwa. Maana yake anaishi maisha ambayo sio na anajidanganya. Wayahudi walikuwa na utumwa, lakini hawakujitambua kwamba ni watumwa. Walijiona wako huru, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Mkilishika neno lake mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na ukweli ni yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi ukweli na uzima, na mimi ndimi njia pia. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuishi ukweli na uhalisia wetu, kuishi kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea sisi. Tuishi uhuru wa kweli. Tumekombolewa katika dhambi, tumekombolewa dhidi ya yule muovu. Tuishi uhuru wa kweli badala ya kujidanganya. Wakati mwingine huwa tunajidanganya kwamba tuko huru, kumbe tumekamatwa na dhambi mbalimbali na mambo mbalimbali ya ulimwengu yametukamata. Kipindi hiki ni kipindi cha kutafuta uhuru. Kwaresma iwe sababu ya kutafuta uhuru wa kweli. Tumtafute Yesu Kristo, tuweke huru nasi tuwe huru kweli kweli. Ninakutakia Kwaresma njema.